Promover TV, a home of testimonies.
Akaniambia twende nikakuonyeshe. Akanihamisha pale, tukaondoka tukaenda mahali pengine. Tulipoenda katika ile eneo, nilipelekwa eneo moja la tofauti. Nilipelekwa eneo zuri lenye uwepo mzuri. Ni ushuhuda unataka kufanana kama na ile hatua ya kwanza ya kupelekwa kule sehemu ya pili yenye nuru. Na nilipelekwa sehemu inayofanana na hivyo. Ilikuwa ni mzuri na ilikuwa safi sana na amani na vizuri, na nilijisikia vizuri. Akaniambia hivi, sikiliza. Akaniambia sio mimi niliyowatuma ya kwamba muingie katika ufalme wa mwanangu mpendwa, ufalme wa Kristo. Maandiko hayo aliyokuwa ananiambia yameandikwa kwenye Wakolosai, ambapo sikujiandaa hapa kuyasema, lakini yapo katika Wakolosai, ufalme wa upendo la mwana wa Mungu. Akaniingiza na nilifeel, niliona tofauti ya kule alikonitoa, alikoniambia tunalima shamba la ushirika, na huu ulimwengu alioniingiza, niliona tofauti. Na akaniambia unaona tofauti ya hapa na kule? Akaniambia ndio. Nikamwambia ndio. Akaniambia hapa ndipo nimewaitia, mwingie hapa. Akaniambia hivi, nyinyi binadamu kuna vitu vya ajabu mnafanya, mnasema ule ni umoja wa makanisa. Sasa huo umoja mbona siujui? Akasema napozungumza umoja ni huu hapa niliokuleta. Maana ya huu umoja ni hivi, ni kwamba mimi na Baba tuko hapa kwenye ulimwengu huu. Unapoingia hapa wewe unakuwa umoja pamoja na sisi, na kila mtu anapoingia katika ulimwengu huu tunakuwa kitu kimoja na tunafanya kazi moja, sisi ni wamoja. Lakini kule mnalima shamba la ushirika na kazi hiyo mimi sikuwatuma. Ile ndoto ikaisha. Lakini nilipoamka niligundua kwamba ile haikuwa ndoto. Uwepo wake ulikuwa unanifanya nijue na uhalisia na jinsi ambavyo iko wazi nilifahamu, lakini maelezo yake nilijua kwamba maelezo yale yalikuwa ni ya Yesu. Na jambo hili mimi nataka niliseme wazi tu kwamba kitu Mungu anatazama na sasa hivi ni tofauti, na ili watumishi wa Mungu nyewe mtalithibitisha. Kama mkiona kwamba nimepata maono ya kiupotofu, mtaingia kwenye Biblia na mtarudia kuisoma vizuri, kwa sababu na mimi nimeirudia na nikaona hivyo, na niliona kile nilichoonyeshwa na ilivyoandikwa ndivyo ilivyo. Mengi tunafanya ni ya kibinadamu na mengi tunafikiri tutamfurahisha Mungu, lakini uko umoja Mungu anauzungumza, na umoja huu unaozungumzwa ni umoja wa roho, ni umoja usiopingana, ni umoja ambao haupingani. Leo huwezi kuunganisha madhehebu yenye itikadi tofauti, yenye kuamini vitu tofauti, yenye mitazamo tofauti, na ukasema ni umoja. Ule kwa tafasiri nilipewa ni ushirika tu. Hiyo ndio tafasiri ya kwenye yale maono, hata kama watu wanaweza sitafasiri hivyo. Umoja huwezi kuunganisha madhehebu kwa sababu kila mtu ana itikadi tofauti, kila mtu anaamini hili, mwingine aamini Roho Mtakatifu, mwingine anaamini, mwingine aamini maombi. Wote hao mnasema kwamba mfanye kazi moja. Hakuna ulinganifu, hakuna ushirika kati ya aaminie na asiyeamini. Hakuna ulinganifu wowote. Hivi vitu tusivichukulie hivyo, kwa sababu Mungu achukulie hivyo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lingine linalofuata, siku nyingine tena Mungu alinitokea tena katika ndoto, nayo pia yalikuwa ni maono katika ndoto na niliyathibitisha. Siku hiyo alipokuja aliniambia lia. Aliniambia lia. Nikamuuliza nilie nini? Akaniambia lia kwa sababu mama yako amekufa.
Nikamwambia mama yangu amekufa siku nyingi. Mama yangu mzazi alifariki nikiwa kijana mdogo. Mwaka 78 mama yangu alifariki. Nikamwambia mama yangu amefariki siku nyingi sana, sasa siwezi kulia leo. Akaniambia mama yako aliyekufa sio huyo unayemsema, mimi nasema mama yako mwingine. Nikamwambia yupi? Akaniambia mama yako ni dini, lia kwa sababu dini imekufa. Nikamwambia mimi sijaelewa. Akaniambia twende nikakuelewesha. Tukatembea. Tumetembea, tumefika mahali alinipeleka kwenye jengo kubwa. Lile jengo ni mifano ya magodauni haya ya kisasa makubwa yenye ukuta ndefu juu, na ni jengo kubwa sana, lakini lina muundo muonekano kama kanisa. Tukaingia, na tulipoingia tulikuta kule ndani kuna watu wengi walikuwa wamefungiwa, wengi sana. Hawa watu tuliowakuta tulikuta wamefungwa kamba kama mizigo. Walifungwa kamba kama mizigo. Yaani wamekusanywa, wameketishwa chini, mikono na miguu imekusanywa ikazungushwa kamba kama zile za kufunga ng'ombe. Wamefungwa vizuri sana. Akaniambia unaona hawa? Nikamwambia ndio. Akaniambia hivi ndivyo mnavyofanyiwa kwenye hizo dini zenu, hivi ndivyo mnavyofanyiwa. Sasa nini kitatokea? Akaniambia hivi, kuna siku aliniambia unaona madirisha yale juu madogo madogo. Nimetoa mfano wa godown kwa sababu godown huwa lina vidirisha vidogo. Lile jengo alikuwa na madirisha ya kawaida, kulikuwa tuna vidirisha vidogo juu ukutani. Akaniambia hawa watu wanaesimamia hili jengo, wanaewasimamia hawa watu, kuna siku watakuja kuleta sumu ya kuwaua hawa. Yaani mwisho itakuwa ni kuwaua. Ndio maana wanawafungia humu, na ndio maana wamefunga kamba, hawataki hata mmoja aondoke, ili siku wanapotaka kuwaangamiza wote wataangamia. Watapuliza sumu kule juu na ile sumu itawaua na hao watu hawawezi kuondoka. Hivi ndivyo dini inavyowafanyia, mtakufa. Sasa nikamuuliza kwanza, kabla haijafanyika hivyo, kuna kipengele nikisahau. Yule mtu aliponipeleka, nilipokuta watu wamefungwa kamba, nilivyoingizwa na mimi nilikamatwa. Walinikamata wakanifunga kamba, wakaniweka, na wale watu waliponiweka, yule aliyenileta akaondoka na mlango ukafungwa. Sasa mlango ulipofungwa na yeye ameondoka. Sasa nikajiuliza, mbona huyu mtu aliniambia anakuja kunifundisha, mbona ameenda zake? Sasa hapa mimi itakuwaje? Si ni hatari kabisa, na ameniacha mazingira ya hatari. Kilichotokea ni kwamba wale wanaosimamia lile jengo asubuhi walikuja. Walipokuja wakafungua mlango. Walipofungua wakaanza kututoa nje tukiwa tumefungwa makamba, tunabeba, wakatubeba, wakatutoa nje kwenye jua la saa 4, tukawa tunaota jua. Baadaye tunarudishwa ndani, tukirudishwa ndani mlango unafungwa mpaka kesho, kesho yake wanatutoa tena. Ikafanyika hivyo siku nyingi. Sasa nikasema yule mtu amenitelekeza, na itakuwaje hapa? Siku moja akarudi. Aliporudi nikaona geti linafunguliwa. Lilipofunguliwa nikamuona yule mtu alionileta. Nikaanza kidogo kupata matumaini kwamba kama amekuja huenda kuna msaada utatokea. Akaniambia hivi, akaniambia si umeona? Umeona kinachofanyika? Nikamwambia nimeona. Ndio akaanza kunipa hayo maelezo nilikuwa nawaeleza. Akaniambia kitakachotokea, hawa watu wanaowasimamia ambao wanawatoa wanaingiza hapa, nyinyi mnaishi kama wafungwa, na ndio maana wamefunga kamba, lengo lao siku moja watawaangamiza. Kwa hiyo mtakufa kwa sababu ya dini zenu. Sasa ndugu zangu wapendwa, mimi nilikuwa nasali kanisa la Kipentekoste. Nilijiuliza kwamba kwa nini nipewe maonyo hayo nasali kanisa la Kipentekoste na la kilokole? Lakini ndivyo nilipewa maonyo hayo. Nikamuuliza pale pale, nilimuuliza na nashukuru nilimuuliza. Nikamuuliza yule mtu, nifanye nini? Unamaanisha nini? Unamaanisha niame kwenye dhehebu langu au unamaanisha nini? Akanijibu hivyo. Akaniambia, sijakwambia uame. Nasema hivi, akasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, Kwa kuwa ninyi hamwezi neno lolote pasipo mimi. Alipomaliza kusema hivyo, akanitoa kwenye lile jengo, akaniacha nikaamka. Na yale maono yakawa yameisha. Nataka kusema nini hapo? Mimi jambo hili nimelithibitisha. Najua watu wengi sana hawaamini ndoto. Hasa ukisema ndoto, tayari watu wanasema hizo ni ndoto. Lakini nimelithibitisha na nisingeweza kulileta kwenye ushuhuda. Mimi umri huu nimeshaota ndoto nyingi. Ni nyingi mno. Lakini nyingi siwezi kuzisimulia hapa kwa sababu najua kwanza sio shuhuda. Kwanza hazitokani na Mungu. Hicho ninachokisema nimekithibitisha. Ya kwamba kuna dini, madhehebu ni dini tu, lakini kuna uokovu wa Mungu. Na hii inawatesa watu wengi, na makanisa leo yanaharibika kwa sababu hiyo. Wengi, wengi tunaamini kwamba madhehebu ndio kuokoka. Madhehebu si kuokoka. Kuna uovu mwingi kwenye madhehebu, kuna uchafu mwingi. Mnisamehe katika hilo jamani, ndivyo nilivyoona na mimi nimethibitisha. Kuna uchafu mwingi katika madhehebu mwingi, lakini neno la Mungu linavurugwa. Watu hawasimami kwenye neno, hata watumishi. Lakini Yesu kitu analisisitiza mimi, analisisitiza kusimama katika neno, na kitu mimi nakazia, Yesu anataka watu washike neno. Swala sio kusema mimi ni dhehebu fulani. Swala sio kusema mimi nasali dhehebu la kuokoka. Wakati naona hayo maono, nilisali kanisa la kilokole. Swala ni kusimama katika neno la Mungu na kulishika, na hilo mimi nitalithibitisha baadaye katika ushuhuda huu. Kwa hiyo nikatolewa. Nilipotolewa nikawa nimeamka. Haya maono yalikuwa ya muhimu kuweza kuyazungumza kwa sababu za kimsingi na ambazo baadaye nitazishuhudia sababu hizo, kwa sababu zimenitokea mimi mwenyewe. Na maono niliyoyaona ni mengi, siwezi kuyasema yote, lakini kuwa nayazungumza haya kwa sababu naona ni muhimu sana. Ila kuna vitu vingine nataka nivizungumze, na kwa ajili ya muda ndio maana nataka nizungumze na vingine. Kwa hiyo baada ya hapo niliendelea na kanisa, nimekwenda na kanisa. Lakini baada ya hapo kilianza kitu kinaitwa vita vya imani. Ili nalo nataka nilizungumze, kwa sababu kila ninachopitia, nilichokipitia, ninaamini si bahati mbaya kwamba kilikuwa kizuri au kibaya, kilikuwa na kusudi. Vita vya imani ilianza hivi. Nilikuwa nasoma Biblia sana. Pale Singida mimi nilikuwa na kibanda, wale watu wa Singida wanafahamu. Pale Singida nilikuwa na kioski. Na mimi pale Singida ni mtu wa kwanza kuanzisha biashara za kioski miaka hiyo, watu wanajua. Kibanda changu kilikuwa kinaitwa Full House, kilikuwa ni kibanda maarufu kinafahamika, na kilikuwa barabara kubwa sana ya Nyerere Road ambayo inapita watu wengi. Sasa wakati huo tayari nimekushokoka, nilikuwa nasoma Biblia sana nikiwa pale kibandani. Nasoma Biblia, nasoma, nasoma. Siku moja nilitembelewa na watu. Walipokuja wale watu ni watumishi wa Mungu. Wakaniuliza, ndugu, mbona unasoma sana Biblia? Unampenda Yesu? Nikamwambia ndio. Unapenda kwenda mbinguni? Nikamwambia ndio, napenda kwenda mbinguni. Wakaniuliza, je, ukitambua ya kwamba kuna jambo litakufanya usiingie mbinguni, utachukua hatua gani? Nikasema inategemeana. Kama jambo hilo linarekebishika, nitalirekebisha. Wakaniambia aha. Wakasema nia yako ni mzuri, lakini kuna jambo moja hutafika mbinguni kwa sababu moja. Nikamuuliza ni ipi? Wakaniuliza unasali wapi? Nikamwambia nasali Pentecoste. Unasali siku gani? Nikamwambia nasali Jumapili. Wakaniambia hilo litakupeleka jehanamu. Na jambo hili mimi nalishuhudia kwa sababu kuna mengi nimejifunza, kuna mengi nimeyapitia, lazima niyataje. Hao watu wakaniambia watu watakwenda jehanamu kwa sababu ya kusali Jumapili. Nikawauliza kwani inatakiwa kusali siku gani? Wakaniambia siku inatakiwa ni Jumamosi. Siku hiyo ndio Mungu anahitaji tusali. Nikamwambia inakuwaje sasa? Wakaanza kunifungulia maandiko. Fungua maandiko, fungua. Nikawa naelewa kidogo lakini bado siwaelewi vizuri. Nikamwambia endeleeni kunifundisha. Walinifundisha sana na ilichukua muda mrefu ula wale watu.
Muda mrefu sana wakifungua maandiko kiasi kwamba nikawa nimefungua, na madai yao makubwa walikuwa wananiambia siku ni inaitwa Sabato. Sabato, Sabato, Sabato. Wakanifundisha maandiko ya Sabato, na kwa sababu mambo yote ya kiakili yote yanakwenda hivyo kama yalivyo. Kwa hiyo ufahamu wangu ukaona kweli Sabato imeandikwa maeneo mengi sana. Nikamwambia ndio iko hivyo. Kwa hiyo Jumapili dhambi na adhabu ya kusali Jumapili ni ya jehanamu. Nikaona mimi huko sitaki kwenda. Nikamwambia mimi sitaki kwenda huko, nisaidieni. Ndugu wasikilizaji, hapa mnisikilize vizuri. Jambo hili limenitokea mimi na inawezekana hata wewe linakutokea. Nikawaambia nisaidieni. Wakaniambia msaada uje kusali Sabato, la sivyo huko utakwenda jehanamu. Nikawaambia ni sawa, lakini subiri nikamuulize mchungaji wangu. Nikaenda nikamuuliza mchungaji wangu. Nikamwambia mchungaji, Sabato hivi hapa kanisani kwetu Sabato ni vipi? Hivi kwa nini mchungaji hatusali Sabato, tunasali Jumapili, inakuwa kuwaje hapo? Mchungaji akaniambia ndio hilo linakubabaisha. Usibabaike, usiogope, Yesu mwenyewe Bwana wa Sabato, unajali nini? Nikamwambia jibu ni hilo mchungaji. Hakuna jibu lingine. Akaniambia ni hivyo. Tena anaongea simple simple kabisa. Watumishi wa Mungu, iko vita katika imani, na mambo ya imani ni mazito na ni vita, yanahitaji kujipanga. Tusichukulie wepesi. Yako majibu mepesi, yako majibu ya kupuuza. Mtumishi wangu wa Pentekoste akujua ni kwa jinsi gani wale watu wameniingiza dipu katika swala hilo na jinsi gani limeshika moyo wangu, na yeye alinijibu kiurahisi sana. Hivi vitu vinahitaji msaada wa kutosha, visichukuliwe kiurahisi. Vinataka maandiko, vinataka maombi, vinataka msaada wa kutosha. Sasa nikamwambia okay, lakini sikulizika na majibu. Nikawarudia wale wa Sabato. Nilipowarudia wale wa Sabato, naomba hapo pia watu wa Sabato mnisamee, siko hapa kukashifu dini ya mtu, siko hapa kudharau imani ya mtu. Nasema kilichonitokea na ndicho ninachokishuhudia. Siku ile walipokuja nikawauliza, nikawaambia ndugu zangu, mimi niko tayari kuja kusali Sabato, lakini nina swali moja ambalo mkisha nijibu jambo hilo nitakuja kusali Sabato. Wakaniuliza ni jambo gani hilo? Nikawauliza kwamba je, nyinyi wa Sabato mnajazwa Roho Mtakatifu? Na hapa msikilizaji, naomba usikilize kwa makini. Nikawauliza hivyo kwamba je, mnajazwa Roho Mtakatifu? Majibu ambayo walinijibu hawa wa Sabato ni hivi. Wakaniambia kwamba Roho Mtakatifu ni amri 10 za Mungu, ndio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiwa unashika amri 10 za Mungu, huyo ndio Roho Mtakatifu, kwa sababu mtu hawezi kushika amri 10 za Mungu asipokuwa na Roho Mtakatifu. Nikauliza ni hivyo tu, hamna kitu cha ziada? Akaniambia ni hivyo. Nikawaambia hivi, nikawaambia ndugu zangu, nilishakuwa tayari kuja kusali kwenu, lakini kutokana na hilo mmeshaharibu, mmeshavuruga, siwezi kuja kwenu, kwa sababu Roho Mtakatifu ninayewauliza simaanishi kwamba nahitaji maelekezo ya kutosha kutoka kwenu, lakini nilitaka kuthibitisha kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yangu na ninamuelewa anavyofanya kazi na ninaelewa jinsi alivyo. Jambo hili alihitaji mnipe maelezo ya kutosha, wala alihitaji maandiko, ninalifahamu. Katika hili mmekusha vuruga sana, tena sana, na katika hili siwezi kuja kwenu.
Kwa sababu hapo tayari naona mnataka kunipotezea mwelekeo. Kwa nikaacha kwenda kwao, lakini kwa sababu nilikuwa sifahamu maandiko kwa namna ya kutosha, kidogo ikanipa tabu kujua ni kwa nini Wapentekoste hawasali Jumamosi hiyo Sabato inayosemwa, na kwa nini Sabato hawajazi Roho Mtakatifu. Nisikilize hapo. Kuna jambo la muhimu na najua kuna watu wanapitia. Niliposema hivyo nikaona kwamba sina namna, kwa sababu nimeshawashirikisha viongozi wangu wa Kipentekoste, wamenipa majibu ya juu juu, na Wasabato nimewashirikisha mambo ya Roho Mtakatifu, nao wanaendelea wanaongea kijuujuu, kinadharia zisizo na maana na zisizokuwa na ukweli. Na mtumishi wa Mungu unanisikia, kama uko Sabato wapi, siko hapa kukashifu, lakini ndivyo ulivyo. Kuna Roho Mtakatifu ambaye si amri kumi za Mungu. Yupo Roho Mtakatifu halisi anaingia ndani ya mtu, na ni nguvu na ni uweza, na anafunua mambo mengi, na ni kiongozi, na anaonyesha njia. Na hiyo mbingu bila huyo hatufiki, na mambo mengi uyafunua. Na tangu nipepata huyo Roho Mtakatifu, kuna mambo mengi ameyafunua kwangu na yanaelekeza. Na ukipoteza, umepoteza direction, umepoteza mwelekeo wa kwenda mbinguni. Kwa hiyo nawasihi sana ndugu zangu wa Sabato, kipengele hiki cha muhimu sana, cha muhimu sana sana kuliko mnavyofikiri, kuliko mnavyofikiri. Huwezi kwenda mbinguni kwa kutumia nguvu. Huwezi kutumia nguvu za mwili, huwezi kutumia nguvu za akili. Uko uweza unaitwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nilipoona kuna utata huo, niliamua kuchukua maombi ya kufunga na kuomba nipate majibu. Lakini si hivyo tu, nilipoomba nikasema lazima nikamdai Mungu aseme na mimi. Niliondoka siku ile nikaenda pembeni ya ziwa moja pale Singida linaitwa Singidani. Miaka hiyo ilikuwa kuna vichaka vya kutosha sana. Niliingia kule alfajiri sana kwa ajili ya maombi, na nilipofika kule nilimuita Mungu, nikamwambia Mungu, naomba unieleze kuhusu Sabato. Nikamwambia kwa nini wa Sabato hawajazi Roho Mtakatifu na kwa nini wa Pentekoste hawasali Sabato. Nikaingia nikamuomba, nikamwambia Mungu unijibu, na nikirudi hapa, nikirudi mjini nataka nirudi na jibu. Usipofanya hivyo sihitaji kurudi. Nisikilize hapo, ndivyo nilivyosema, iwe kwa ufahamu wa kutosha au si wa kutosha, ndivyo nilivyosema. Nikasema sihitaji kurudi, na ninachotaka ni kimoja, unipi jibu niue. Hivyo ndivyo nilisema na sitabadilisha maelezo. Nilimwambia Mungu aniue kwa utata huo. Kuna vita katika imani na yawezekana vinawasumbua watu wengi. Nilipoambia aniue, niliomba. Kwa sababu gani nilimwambia hivyo? Kwa sababu nilipoomba mpaka giza likaingia saa 1, Mungu akusema kwa mtindo ambao mimi niliuzoea. Na hapa ndugu wasikilizaji, muelewe kwamba Mungu hasemi kwa mtindo mmoja, lakini nilikuwa natarajia mtindo mmoja wa Mungu kuzungumza, haseme kwa sauti, ndio nilikuwa nasubiri hivyo. Mtu wa Mungu, Mungu hutumia lugha nyingi na njia nyingi za kusema na watu, sio lazima sauti. Kwa hiyo nilipoona sauti ile haikutokea, nikamwambia Mungu, basi leo mimi niue, nisirudi mjini. Nilipomsihi sana aniue niue, masaa yalipita na giza linazidi na Mungu hakuniua. Na baadaye sikuwa na ujasiri wa kuendelea kulala vichakani. Lakini pia nisiache kusema hivyo, wakati namwambia niue, nilimpa sharti Mungu. Nikamwambia Mungu, ukiniua nataka leo leo niwe mbinguni. Sitaki hadithi za kuniambia umeniua sijui na kwenda jehanamu. Nataka leo nife niende mbinguni. Kwa sababu ya imani zenye utata sihitaji kupambana nazo. Mungu akuniua na Mungu akujibu kwa namna niliyokuwa natarajia.
Na niliondoka tu na huzuni zangu, giza limeingia, nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani, niliendelea kusoma Biblia. Nikaanza kusoma Biblia kwa nguvu. Nikaanza kusoma Biblia kuhusu maandiko yote yanayosema Sabato. Nikasoma. Kadri niliposoma, Mungu akaanza kunifunulia. Yaani katika Roho Mtakatifu sasa akinielekeza tofauti iliyopo katika hayo mafundisho. Na kwa sababu sifundishi hapa, siwezi kuanza kufundisha, lakini nashuhudia tu yale yaliyotokea.
Na bila shaka siku moja tutakupatia nafasi uweze kufundisha kile ulichokibaini.
Amina. Basi nikawa ninapita kwenye maandiko, ninapita, nikapata maelewa, namna ya kuelewa, lakini sikulizika. Nikasema kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ni Msabato na nilimuomba sasa hapo nikawa nina kama rafiki tu. Nikawa karibu naye, nikajifunza kuhusu Sabato, akanisaidia vitabu, nikajua sosi ya imani, nikaelewa. Nilikuwa na vitabu vyote Ellen G. White na Daniel na siku zetu, vitabu vingi, nikawa nikisoma, nikisoma, nikaelewa imani ya Kisabato imeanzaje, imepita mapito gani, nini nini vilitokea, nikajifunza. Lakini si hivyo tu, nilikaa na marafiki zangu na nikajifunza kwa moyo mzuri tu, si kwa nia mbaya, kutaka kuelewa vizuri kwa namna Sabato anavyoishi. Tukiacha mambo ya imani, nikajifunza tamaduni za Kisabato, yote nikajifunza, nikalizika, nikalinganisha na Biblia, nikawa na amani, nikawa na amani ya kutosha. Na ile shida ilinisumbua haikuwepo tena na iliisha, lakini ilichukua muda sana. Lakini Roho Mtakatifu aliniweka wazi sana. Lakini baadaye nilikuja kugundua, na niligundua kwa nini Mungu alinisisitiza mimi kujazwa Roho Mtakatifu. Alinisisitiza, alijua hakika ningekufa. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, hakuna uzima nje ya Roho Mtakatifu katika ulimwengu wenye utata, katika ulimwengu wenye vitu vyenye kuchanganya. Roho Mtakatifu pekee ndiyo msaada. Kwa hiyo tafuta Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikamaliza hilo zoezi likaisha, nikawa naendelea vizuri kabisa, nikaendelea kumtumikia Mungu na nikakutana na mambo mengine hayakunisumbua sana, masuala ya kiimani. Na kutoka hapo nilitumika sana na nimehubiri, nikatumika, nimehubiri mji wa Dar es Salaam. Nakumbuka wale wanaokumbuka watu wa mji huu, kama jambo hilo watakumbuka. Mimi nimeshawahi kuhubiri pale moja Mchikichini, kanisa moja pale Mchikitini, miaka hiyo nimefanya mkutano wa nje. Nimehubiri Dodoma pale Central Sekondari, wanakumbuka miaka hiyo, wanaweza kuelewa. Nimehubiri Mwanza, wanakumbuka makanisa ya Mwanza, nimefanya huduma sana. Nimehubiri Nairobi, watu wa Athi River kule Nairobi wanajua. Kwa nini nasema hivi? Sisemi hivi kujiinua, sisemi hivi kuona Mungu ameni. Kuna kitu nataka kuzungumza katika ushuhuda huu. Pamoja na yote niliyopita na huduma zote nilizofanya, kuna kitu nataka nikieleze. Na hii ndio ushuhuda huu. Nataka kwanza, hii hatua ya kwanza ya ushuhuda ningependa kuimalizia hapa, ya kwamba nimeshafanya huduma maeneo mengi na kwenye makanisa, lakini sasa nataka niingie katika hatua ya pili ya ushuhuda. Ni ya muhimu sana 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 tu.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.